Aishe, huyu jamaa naye mbona anaongea sana? Mwantumu, wewe si umenikazia mbunye? Na kuuliza demu, si umenikazia mbunye? Sasa tukutane shahidi. Kwenda huko mwana kwenda, mpuuzi mkubwa wewe.
Aise, afande, afande navutwa huku.
Mame, Sam! Ha, mame, nyie. Hasa huyu Shemtoi kampeleka wapi cheupe wangu? Amempeleka wapi cheupe wangu Samu jamani? Samu! Oh Samu! Samu! Oh Samu! Asije akaenda kumtafuna kiboga jamani.
Bimlole, nilikwenda katika kilinge cha mjomba Nchumali. Nimekwenda pale kwa vitisho na majigambo ya hali ya juu kiasi kwamba alikuwa ananiogopa wale mabwana. Nikawauliza, hamjamuona kijana wangu akirudi tena hapa? Wakasema hawajamuona. Sasa sielewi huyu bwana mdogo atakuwa amekwenda wapi?
Unajua ni maajabu kwa sababu sehemu zote za muhimu na nyeti ambazo tunategemea kumpata Shemtoi hatujampata. Gerezani hayupo, kwa mjomba Nchumali hayupo, kwa Bakari Kiboga hayupo. Sasa atakuwa amekwenda wapi? Atakuwa amekwenda wapi huyu mtoto? Sasa nikwambie kitu kimoja mzee Zumbe, huyu mtoto saizi tukimkamata popote pale, tutakavyomkamata tu tunamtoa nguvu za kichawi, la sivyo atazidi kutusumbua kila siku.
Swadakta kabisa, mimi mwenyewe nilikuwa naliwaza hilo, kwa sababu yule bwana mdogo ana ukulanyokwe ambao haujapata kutokea. Ni ukulanyokwe fulani hivi kama chizi. Sasa ule ukulanyokwe tukimuhendekeza atatutafutia wabaya kwenye jamii yule. Yule atia mabalaa ambayo hayajawahi kutokea, mimi mwenyewe nashangaa. Hana uoga wala hana matumizi mazuri ya kimbola chake nilomtia. Sasa tukimpata twamtoa kile kimbola mwilini.
Sasa swali la msingi ni kwamba tutampatia wapi huyu kijana? Tutampata wapi Shemtoi jamani? Huyu mtoto mbona kaharibika kiasi hiki? Ana kabwegele ambako haka kabwegele sijui kalisi kwa nani, kwa sababu babu yake Shemtoi hakuwa na kabwegele ka ajabu ajabu kama haka. Aka kabwegele nahisi kwenye ukoo wa mzee Bakari Kiboga.
Bimlole, usiseme kwamba Shemtoi kale kabwegele amerithi kwenye ukoo wa mzee Bakari Kiboga. Sema karithi kwa Bakari Kiboga, kwa sababu Bakari Kiboga mwenyewe ana kabwegele ambako hakajawahi kutokea. Kale kabwegele kangechanganyika na uchawi, hata siye tusingelala hapa.
Haya, sawa mzee Zumbe, tuseme amerithi kwa mzee Bakari Kiboga. Sasa tunampataje?
Tuendelee kumsaka tu chocho kwa chocho, tutakavyomkamata kauli mbiu yetu ile ile, tunamtoa nguvu za kichawi.
Huyu naye mbona ananikodolea mimacho kama paka shume? Eti wewe umemuona wapi mwanangu Shemtoi? Usinikodolee macho wewe, umemuona wapi Shemtoi? Usimanguke hivyo mbele yangu wewe. Umerogwa nini? Unaniuliza mimi kuhusu Shemtoi, mimi nani yake? Mimi kama nani yake?
Mama yake mlezi.
Wewe sitaki Zumbe, achana na mimi. Alafu nyie wazee wazima mmekula chumvi nyingi kiasi kwamba ngozi imewakakamaa hadi kwenye kishundu. Badala ya kudiskasi masuala ya kiuchumi, jinsi ya kujikwamua kifamilia, nyie mnadiskasi uchawi. Kwani wewe unatakaje wewe binti wewe?
Nataka nikufyatue kizazi.
Umfyatue kizazi bibi yako? Wewe kwanza usiongee utumbo wa namna hiyo mbele yangu. Wewe ui we.
Kwe weka.
Mame huyu ananipandisha mashetani. Mame, oi. Wewe we, hayo mashetani kapandishie nyumbani kwako, sio hapa kwenye nyumba yangu. Sitaki mashetani mimi, sitaki.
Mwamvua, usiseme hivyo wewe.
We Zumbe usinipangie. Zumbe, mimi nikushauri tu kama mzee mwenzangu. Huyu binti anayeongea kama kafyatika kitunguu swaumu kwenye kishundu, rudisha nyumbani kwao.
Namrudisha huyu.
Rudisha nyumbani kwao.
Asa we kumbe dakitari, dakitari wa mapenzi. Wewe dakitari, dakitari wa mapenzi. Yaani muda sio mrefu hapa baba yako alikuja akawa nakuulizia kwamba bwana mdogo huku hajaja, tukamwambia haku bunabu huku hajaja. Vipi bwana mdogo, karibu tena kwenye kasiri yangu.
Rudia tena hiyo tondoji, nimeipenda.
Yaani nilikuwa nasemaje, kulingana na vazi lako ulilolivaa, nikakuimbia ule wimbo kwamba wewe dakitari, dakitari wa mapenzi. Wewe kumbe ni daktari, dakitari wa mapenzi. Na yule bwana mdogo mweupe ni nani ulokuja naye hapa?
Achana na huyo dogo kwanza. Nipe tondoji. Nipe tondoji mjomba, unaonekana kumbe una mahani ya Kizanzibari. Nipe vitu mjomba.
Ile kusema kwamba wewe ni dakitari, dakitari wa mapenzi. Ai, we bwana ni dakitari, dakitari wa mapenzi. We bwana Shemtoi ni dakitari, dakitari wa mapenzi. Ai, dakitari, dakitari wa mapenzi.
Aishe mjomba, leo vipi? Mbona una accept challenge zangu zote? Nakumbuka mwanzoni nilikuja hapa nikakuita tu kwamba wewe Nikole, ukanichapa kimbola. Leo naona umebadilika, imekuwaje? Mbona umekuwa mpole kiasi hicho?
Mwenzangu we. Bunabu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kumbe bwana wewe ni mtoto wa bwambwalu moja la enzi na enzi kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Sithubutu kukufanyia unyabumbu, lazima niwe mpole.
Aha, kwa hiyo hata nikikuita Nikole leo unyama tu.
Niite tu, mbona chega Nikole. Nikole jina safi sana kwangu, lakini naniuma kimoyomoyo jamani. Ina shida, lazima nijikaze kisabuni hapa, ni kujikaza tu. Baba yake kasema tumkirimu bana. Mimi Nikole wala sina shida yoyote na baba yako bana. Baba yako katoa posa. Baba yako katoa posa we.
Ah, hiyo posha ya kwenu sasa mimi hainihusu. Mimi nimekuja na ishu zangu nyingine. Unakumbuka ulinizalilisha kiasi cha kunigeuza kibwengo? Sasa leo nimekuja na mimi nilipize kisasi. Chagua mjomba, nilipize kisasi cha kisayansi au cha kinyang'indo.
Kucha tayari. Jamani kumekucha. Kondo, kondo nywe. Lakini dogo Shemtoi, mbona baba yako tulishamalizana naye? Kesi ya sisi na wewe katika hali ya ukibwengo imeisha.
Mimi na wewe hatujamalizana. Wewe umemalizana na Mzee Jumbe. Mzee Jumbe ana harakati zake na mimi nina harakati zangu. Nimekuja mimi kama mimi kulipiza kisasi na kuuliza, unataka kisasi cha kisayansi au kisasi cha kinyang'indo?
Nichague moja kati ya kisasi cha kisayansi ama kisasi cha kinyang'indo. Maana mimi ndio tagi yangu yamepasukia kwenye kishundu cha mjomba Nchumali leo. We Karunde, nipe maji ya kunywa bwana, leo hapa pa moto.
Tawile mkulu.
Shemtoi, sasa mimi nifafanulie kidogo. Eti ukisema kisasi cha kisayansi kikoje na hicho cha kinyang'indo kikoje?
Kisasi cha kisayansi na kuchapa sindano ya utapia mno. Alafu kisasi cha kinyang'indo nafanya tukio lolote la kinyang'indo, eja liwe tukio la kinyeshi au lolote lile nikiamua.
Yaani vyote hapa hakuna hata kimoja ambacho nimekipenda. Ni ukatili mtupu. Sasa sawa, mimi nakubali, nitachagua. Lakini kabla sijachagua nataka kujua yule bwana mdogo kwa nini umemleta hapa? Nisaidie mzee wangu, mimi nilikuwa gerezani, huyu jamaa akanichukua ghafla tu na kunileta huku. Sisi wenyewe tunataka msaada. Da. Sasa Shemtoi, ndio maana mimi nilikuwa nahitaji kujua, kwa sababu hii sehemu sio ya kuleta watu tu ovyo ovyo, ni sehemu ya siri ya kichawi. Ndio maana nimekuuliza dogo, kwa nini umemleta huyu bwana mdogo hapa? Kuna ishu gani?
Huyu dogo anajifanya na kiuno chepeshi kuliko mimi. Mimi kuna mbunye tunaitaka, yeye kashaweka bikoni, eti ananiambia mi dogo siwezi kuwa naye, nina shula kikombe. Sasa nataka umgeuze kiasi cha kibwengo kama vile ulinigeuza mimi.
Ah, we haiwezekani. Haiwezekani hiyo Shemtoi hata kidogo. Na hii sio kwamba unaifanya kwa kila mtu. Ni mtu kwa mtu. Wewe Kimbola kilikukubali, lakini yeye naona kabisa hakimkubali. Kwa hiyo dogo, hiyo haiwezekani.
Oya we Aisha Kibinu, unanikazia eh? Sasa mimi nakwambiaje? Hapa leo usipomgeuza huyo bwana kibwengo patanuka.
Acha panuke tu, ila hilo swala bwana haliwezekani.
Linawezekana.
Haliwezekani hilo Shemtoi.
Na kutoa kizazi mwanangu.
Unataka kufanya nini mbele yangu? We, mimi kiboko we, baba yake kasema tumkilimu. Ila dogo haiwezekani. Dogo fyatuka, ondoka. Navutwa.
Ha, kunyangishi. Mjomba Nchumali umezingua. Mjomba Nchumali umezingua. Leo hapa pananuka nya. Kesi imerudi tena mahakamani, au tuseme Dr. Martha kazingua, kaamua aende akaifungue tena hii kesi. Imekuwaje? Na ni nani ameenda kuirudisha tena hii kesi mahakamani? Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani kesi irudi mahakamani kirahisi namna hiyo. Yaani mimi bado malengo yangu sijayatimiza. Mbungwe ya Sam sijaila. Yaani sijafanikiwa chochote kwenye hili nililolifanya. Alafu kesi irudi tena mahakamani. Ili swala haliwezekani. Mbona kunaingia upepo wa ajabu mundani?
Toba, Samu umekuwa mchawi?
Hapana, Shemtoi huyo.
Safi, mbuzi kafia buchani kwa muuza supu.